Kwa nafasi hii kukualika katika darasa letu la pili, darasa ambalo linahusiana na web programming. Katika darasa la kwanza tulikuwa tukijifunza namna ya kuinstall text editor ambayo tumesema ni kama uwanja wetu wa mapambano, sehemu ambayo tunaitumia sisi kuandika kodi na kufanya mambo mengine. Katika darasa la kwanza hilo hilo tulijifunza kuandika basic program ambayo ilikuwa ina print kitu kwenye skrini basi. Sasa tunaendelea na darasa la pili ambapo tutakuwa tukijifunza basic program ambayo tulijifunza kwenye darasa la kwanza, lakini hii itakuwa ni advanced kidogo. Tutakuwa tukijifunza pia HTML tags. HTML tags ambazo tutaona ni vitu gani na pia vinafanya kazi gani. Cha tatu tutakuwa tukijifunza kuhusiana na comment. Tutaona comment ni kitu gani na vinafanya kazi gani. Tuanze kuangalia. Cha kwanza tumesema tunaanza na basic program. Basic program tutakayokuwa tunaiandika sasa itakuwa imeongezeka vitu fulani. Itakuwa imeongezeka meta information na pia itakuwa imeongezeka head na title kwenye ile programu ya kwanza kama tunavyoona hapa. Tumeongeza head ambayo imeanza head hapa, hapa ikaja kafungwa head. Tukaweka meta ya kwanza, meta ya pili, tukaweka na title. Sasa hivi vina kazi gani sasa hivi? Head itatusaidia sisi kuweka vitu ndani yake, lakini tukisema title, title itakuwa inaonekana kwenye program. Kwa mfano, ukienda kwenye mtandao hapa ukasearch kwa mfano Google, ukasearch Google. Ukisearch Google tunaona kitu kilichoko hapa. Hii ni title, inaitwa title inayokuwepo hapa, inaitwa nini? Title. Lakini tukija kuangalia hizi meta information kazi yake ni nini? Kazi yake ni kuifanya website yetu iweze kuwa inaonekana vizuri kwenye vifaa mbalimbali, kwenye vifaa mbalimbali. Kwa maana hiyo kwamba atakayekuwa anaangalia website yetu kwenye simu na atakayekuwa anaangalia website yetu kwenye kompyuta au kwenye skrini kubwa, wote watakuwa wana enjoy kitu ambacho ni quality na ni kizuri pia. Tuangalie HTML tags. Tags ni vitu gani? Tag tunasema ni kile ambacho kinafanya kazi ya kuiambia browser ni nini ifanyike. It is used to tell the browser how to format and display the content. Kwa inaiambia browser juu kwamba okay, hichi kitu ni picha, hichi kitu ni video, hichi kitu ni sentence, hichi kitu ni link, vitu kama hivyo. Kwenye HTML kuna tag nyingi. Kuna head tag ambayo tumeshaiona kwenye programu hii, tuna text formatting tags tutaziona, kuna link tag tutaziona pia, kuna list tag tutaziona, kuna table tags tutaziona, form tags tutaziona. Nadhani kila mtu anajua form na hamna ambaye hajui kujaza form. Tuna login kwenye mifumo, tuna register na kadhalika. Tuna scripting tag tutaziona pia, lakini pia tuna image and object tag. Hapa nimekuwekea list ya baadhi ya tags ambazo ni commonly zinatumika. Tunaweza tukaangalia hapo, tutakuja kuziona huko mbele kwa mbele kadri tunavyozidi kufanya nini, kuendelea na darasa letu. Tuangalie comment ni nini. Comment tunasema it is used to explain the code. Inatumika ku explain the code. Kwa hali ya kawaida huwa tunasema kitu ambacho tunakuwa tumekiweka. Tukiangalia kwa mfano hapa, tukiangalia hapa kwa mfano tunasema ili kitu kiweze kudisplay kwenye website lazima tuwe tumekiweka ndani ya body tags, ndio kitaweza kufanya nini, kudisplay. Lakini kuna muda anaweza kuwa nimeandika vitu ninavyohitaji visionekane kwa mtumiaji, ila mimi ninavyokuja kureview kodi zangu viweze kunisaidia kwenye kuzielezea kodi. Kwa ninachokifanya natengeneza comments. Comment tunasema huwa ipo ndani ya body, lakini huwa haionekani kwenye browser au haionekani kwa mtu. Kwa hiyo tunavyoandika comment tunaandika kama inavyoonekana hapa. Tunaanza na hii alama, tunaweka alama hii dash dash mbili ndani, tunaweka maneno ambayo tunataka ni comment, Then tunafunga comment. Kabla ya kwenda kwenye practical, naomba nikuelekeze kitu kimoja. Tukisema HTML tags inakuwa na sehemu mbili, inakuwa na opening tag, inakuwa na closing tag. Kwa mfano, tukiangalia kwenye programu yetu hapa, tuna head. Hii ni HTML tags, inaanzia head hapa inaishia hapa. Kwa hii ni open tag, hii ni closing tag ambayo inawaka ka slash haka. Ukiangalia body inaanzia hapa inaishia hapa. Ukiangalia HTML, HTML inaanzia hapa inaishia wapi? Hapa. Lakini ukiangalia hii imejifungua yenyewe, kwa tunakuwa na open tag na closing tag, japo kuna baadhi ya HTML tags zinakuwa na opening tag peke yake. Kwa hiyo tutakuwa tukiziona jinsi tunavyozidi kufanya nini, ku practice. Sasa twende kwenye practical. Kabla ya practical, nikukumbushe na nikuombe usubscribe kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tutakapokuwa tumeupload video mpya. Uwe wa kwanza kupata taarifa na kutizama ili uendelee kufanya nini, kujifunza. Twende kwenye practical. Tulishaanza kujifunza development, tukatengeneza program file folder. Kama tunakumbuka, tutengeneza folder inaitwa programming kwenye desktop. Ndani yake programming tukatengeneza index. Hizi ni notes ambazo nimeziweka tu, tukatengeneza index.html. Kwa mfano mimi natumia Visual Studio Code. Kwa nitafungua Visual Studio Code yangu, alafu nitaenda kuitafuta hiyo file ili nifanye nini, niweze kuifungua. Kwa nitakuja kwenye file, nitakuja ku open folder. Folder yangu liko wapi? Liko kwenye desktop. Kwa nitakuja kwenye desktop, nitafungua program, nita select file. Kwa hiyo litafunguka hapo. File langu litafunguka hapo. Tulishatengeneza ya kwanza ambayo ni nini? Ni hii. Kama tunakumbuka tulianza na hiyo. Sasa tumesema kitu cha kwanza tunaanza kutengeneza basic program ambayo ni advanced. Ili tuipate basic program ambayo ni advanced, kwa wale tunaotumia Visual Studio Code, nitafuta hii, utabonyeza shift halafu utabonyeza moja halafu utabonyeza enter. Utabonyeza shift moja, yani shift moja halafu enter. Shift na moja unazibonyeza kwa wakati mmoja halafu unabonyeza enter. Kwa ukibonyeza enter itakuletea ile advanced one. Kwa itakuwa na meta information, ina head, ina funga head, ina meta information, ina title. Kwa kwenye title hapa tutaweka title ambayo sisi tunaitaka. Kwa mfano tuseme this is Isma, nitaandika IsimaahDev web class. Nita save, control save, control S, au unakuja hapa unafanya nini? Una save. Hiyo ni kwa watu wanaotumia Visual Studio Code. Tunabonyeza shift moja halafu unapiga enter. Kwa wale tunaotumia Sublime Text, tutafanya demo hapo kwa watu wa Sublime Text. Kwa wale tunaotumia Sublime Text, kwa wale tunaotumia Sublime Text, cha kwanza kwa mfano tufungue file letu ile, tufungue file, tuna open folder. Folder letu ni kwenye desktop ambayo ni hilo programming hapa. Hiyo imefunga folder yetu. Kwa tunachokifanya tunatengeneza faili mpya, kwa sababu hii tumeshaitumia kule. Kwa tunatengeneza faili mpya. Kwa mfano, kwa nitabonyeza control N, control N na nita new, alafu nitabonyeza control save. Hii nitabonyeza control save. Kwa nitaipa jina, kwa mfano my trial.html. Kwa na hapa nitakuja nitafute HTML hii hapo. Kwa nitafanya nini? Nita save. Save, tutaiona iliko saviwa ni wapi? Ipo kwenye desktop. Ipo kwenye nini? Kwenye desktop hapa. Ipo kwenye desktop. Haya. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, nitaanza kuweka hii alama, alafu nitaweka H T, kwa hiyo nitachagua HTML hii hapa Kuletea zote na meta information zipo. Kwa hapo naweza kuweka title labda IsimaahDev trial, IsimaahDev trial. Kwa ukisave unakuwa umepata. Kwa mfano tuangalie kitakachokuwa kinaonekana. Tukienda kwenye desktop ambapo umejisave my trial hii hapa, tukiibonyeza tukifungua na web browser tunaiona IsimaahDev trial ambayo ndo nini, ndo hii ndo nini, ndo title tuliyoitengeneza. Hawa ni kwa watumiaji wa nini, wa Visual Studio Code. Hawa ni watumiaji wa Visual Studio, wa Sublime Text. Kwa wale tunatumia hiyo Visual Studio Code ndio kama hivi tunavyofanya, ambao tukija kuirun hii tunaingia kwenye folder yetu hapa programming class. Kwa nikifungua nitaona IsimaahDev, tunaiona hapa IsimaahDev web class ambayo ndo hii. Tukasema ili kitu chochote tuweze kukidisplay kwenye website lazima kiwe ndani ya body. Here the content will be displayed kwa save. Ukija kurefresh hii unaona kinaonekana hapo. Sasa kabla hatujaanza kugusa tag, tuangalie kwa namna ya kuandika comment. Comment tumesema tunaandika hii alama, hii alama tunaweka hii alama, tunaweka dash dash, tunaona imejileta comment yenyewe na tunaambia this is commented. Hii ni comment, this is a commented. Ukija kurefresh hii website, hiyo this is comment hatutaiona hapo kwa sababu nini? Ni comment. Sasa tuanze kujifunza hizo HTML tags. Hizo HTML tags tumesema ya kwanza ni head tags, tumeshaiona tayari. Ya pili tuna text formatting tags. Content andika ndani ya comment, tutaandika ndani ya comment kwamba text formatting tags. Kwa hapa kwenye text formatting tags zipo za aina nyingi. Ya kwanza ambayo tutaiweka hapa, ya kwanza ni heading. Heading tutakayojifunza. Ya pili tutajifunza ambayo inaitwa paragraph. Tatu tutaanza kuangalia zingine bold, tutaangalia zingine hapa, kwa mfano bolding, tutaangalia underline, tutaangalia pia italic, tutaangalia kwanza hizo kwa wakati huo. Tuanze na heading. Tukisema heading ziko nyingi. Heading as a tag, taandika humu the tag for heading is hx. X ni nini? X is the number between 1 to 6. Kwa maana hiyo, kwa mfano inaweza kuwa ni H1, inaweza kuwa H2, H3 na kuendelea. Tuangalie namna ya kuandika. Kwa mfano tukitaka kuandika H1 tag, kwa tunafungua H1, H1, tunafungua H1 hivyo, kwa tunaambia hii ni heading 1. Tukirefresh tuje tuangalie H1 inafananaje. H1 unaiona hapo H1 kubwa inakuwa kubwa. Baada ya hapo tumesema kuna kuweza kuwa na H2, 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 hii ni heading 2, heading 2. Kuna H3, H3, heading 3. Kuna H4, H4, heading 4. Kuna H5, heading 5. Hizo ni heading zote. Kuna H6 ambayo ni heading 6. Tukisave tunaweza kuja kuangalia hapa, tukifika hapa tunafanya nini? Tuna refresh. Unaweza kuangalia kuanzia heading 1, heading 2, heading 3, heading 4, kwa zinazidi kuongezeka. Tukija kuangalia H7 kwa mfano, tuone H7 haipo, maana yake tukiweka hiyo H7 heading 7, tuone heading 7 ipo? Hamna. Tunaona heading 7 inakuja tu kwa kama kitu cha kawaida. Hiyo ilikuwa ni heading 4, tunaiondoa hiyo H7 kwa sababu haipo. Kwa tuna heading 1 hadi heading 6. Kitu kingine tunachokiangalia hapa kwenye text formatting tag ni paragraph. Paragraph tunasema the tag for paragraph is P. Natumia P. Kwa mfano tunapotaka kuandika na hii tunataka kuandika paragraph. Kwa kuandika paragraph tutaandika P. Kwa mfano niandike lorem. Lorem. Hizi ukiandika tu lorem mwenyewe ukianza kuandika lorem ikija una click enter unaona zitajileta zingine. Hii ni mfano tu, au unaweza kucopy sehemu yote maneno ukayaweka hapa. Hiyo ni paragraph. Kwa tuangalie paragraph inaonekanaje. Hiyo paragraph kama tunavyoiona imejaa hii. Hii paragraph hata tuongeza hapa kwa mfano lorem tena, ongeza lorem tena, lorem tena, unaweza kuona hiyo ndio paragraph yetu. Hiyo ndio paragraph yetu. Paragraph yetu ndio hiyo. Baada ya hapo tujifunze bolding, namna ya kubold, kuyafanya maandishi yawe bold, yawe yamekaziwa wino, yawe yamekaziwa wino. Kuandika bolding, tag yake, tag for bolding, bolding tunatumia B. Kwa hapa kwa mfano tukiandika B, tukaandika hiyo lorem, tutaangalia tofauti yake. Tuangalie tofauti yake hapo. Hizo ni bolded. Hapa nitaandika kwenye maneno hapa, tutaandika paragraph ya kuelezea hiyo bold ni nini. P, hii ni bolded words, words below. Angalie bolded. Oh, haya bolded word below. Haya hapa kwa bolded, hii bolded word below, hii tunaweza tukaifuta. Hii ndio hiyo. Baada ya pale tuangalie underline. Underline maana yake tunapigia mstari. Underline tunaweza tukasema underline tag, tag for underline, tag for underline tunatumia U. Kwa hiyo nikija kuchukua kwa mfano na copy haya maneno hapa, haya copy, nakuja natengeneza U alafu na paste humu ndani. Sasa hivi itakuwa underlined. Tukiangalia yapo underlined. Tunaweza kuona haya yapo underlined haya. Tuweke paragraph hapa, tuweke paragraph hapa. Paragraph ndani yake tuweke underline, underline, underlined word, underlined words. Unaweza kuangalia hapa. Haya, hizi ni underlined words. Hata ndani ya B tunaweza tukaweka U, U, U bolded words. Unaweza kuona hapa tayari tuna bolded words. Hii ya kwanza ilikuwa ni paragraph, ya pili ni bolded. Namaanisha tuweke B hapa. Tunachotaka kumaanisha hapa ni kwamba tuweke B ili yawe bolded, bolded. This is also bolded. Tuangalie hiyo bolded words. Hii ni underlined words. Sio.
Tupo sawa. Cha mwisho unachotaka tugusie kwenye video hii ni kutengeneza italic words, italicized word, italicized word, kutengeneza italic word. Italic maana yake anakuwa ni ya mcharazo. Kwa hiyo tuangalie tag for italic is I, tunatumia I. Kwa hiyo tukija kwa mfano hapa nikaandika h6 kwa mfano, ndani ya h6 nikaweka I, tuseme hii ni italicized words, alafu nikaja nikapiga I ndani yake nikapiga lorem, nitapiga lorem, tuangalie, piga lorem. Haya, hapo yamekuwa italicized. Kwa hapo unaweza tukaona kwamba kwenye text formatting tumegusa hizo chache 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 nyingi, lakini zipo nyingine nyingi ambazo tutaendelea kuzigusa kadri tunavyozidi kwenda na wakati, tunavyozidi kwenda na nini na wakati. Nipende kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho wa video hii. Mwisho wa video hii ndio maandalizi ya video nyingine. Kesho au kesho kutwa tutakuwa na video nyingine ambayo itakuwa ikielezea kuhusiana na zingine hapa, itakuwa ikielezea na kuhusiana na tumeangalia heading tags, tumeangalia text formatting tags. Tutaangalia namna ya kutengeneza link, tutaangalia namna ya kutengeneza list na tutaangalia namna ya kutengeneza table na form text ya video inayokuja. Nikuombe usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya IsimaahDev ili uweze kujifunza zaidi, lakini pia usisahau kushare na watu wengine ili nao pia waweze kujifunza na kupata kama wewe unavyopata hivyo. Kwa wale wenye kuwa na changamoto unapokuwa unafanya programming, unapokuwa unaandika hizi code, unaweza ukanitafuta moja kwa moja kupitia namba yangu ya WhatsApp kama inavyoonekana hapa, au ukanipigia simu au ukaacha comment yako kwenye comment box hapo chini, na pia nitakujibu. Ha? Lakini pia nitatoa ofa hii kwa wale ambao tunatumia simu na laptop. Nitatoa somo fupi ambalo linaelezea namna ya kuconnect WhatsApp yako ya kwenye simu na laptop yako, ili unapokuwa unajifunza masomo kama hayo unaangalia moja kwa moja kwenye kompyuta kuliko kuchukua kodi ukapaste ukapeleka kwenye PC ukaenda YouTube. Tunafanya kitu hiki ili kukusaidia. Kwa hiyo nita-upload video mpya ambayo itakuwa inaelezea namna ya kuunganisha simu yako na laptop yako kutumia WhatsApp moja. Asante, karibu tena.